Mungu akubariki sana mpendwa, mahali popote ulipo. Haleluya, haleluya mpendwa. Ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, kitabu ni cha Yoshua bin Sira. Hivyo ni vitabu vinapatikana kwenye Biblia. Wacha hii, kuna nyingine mpendwa, inaitwa Biblia ya Yerusalemu, Jerusalem Bible. Iko na vitabu 72, iko na 66. Inasema hivi mpendwa, Yoshua bin Sira 15 mstari wa 14. Inasema Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu mwanzoni, akampa uwezo wa kujiamulia maisha yake mwenyewe. He gave him self will to choose what kind of life you want to live. Wewe ndiye unayechagua maisha yako mpendwa. Na ndio maana unaona watu wengi, hata kama mhubiri anahubiri neno, anaweza akapata mwingine analewa, mwingine anavuta, hajali, kwa sababu Mungu hawezi kukulazimishia wokovu wake. Lakini Mungu anasema nini? Atakuhukumu. Mungu anataka ufanye maamuzi wewe. Saa hii ukiwaza kwenda kumuibia mtu, kuiba, na unajua pesa sio yako mpendwa, Mungu atakuachilia tu uwaze, upange, uende uibe na uchukue pesa. Lakini Mungu hatakuzuia usiibe. Hata ingawa kwenye sheria yake Mungu anasema usiibe. Mungu amempa mwanadamu uhuru wa ajabu achague maisha yake vile anataka kuishi. Kwa hivyo ni wewe uchague. Ndio maana wazungu wakasema choices have consequences. Yaani ukichagua mabaya utapata mabaya. Yaani kile utachochagua ndicho maisha yako itachukua hiyo shape ama huo mwongozo wa maisha uliochagua. Ndio maana leo hii kuna watu wanateseka na kuna wengine wanapata amani na raha katika maisha yao. Leo hii kuna watu wanakaa kwenye stress na depression, msongo wa mawazo, lakini wengine wanafurahia maisha yao. Kwa nini? Wewe ndiye uliyechagua maisha hayo ulioishi. Hakuna mtu aliyekuchagulia mpendwa. Biblia inasema Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu mwanzoni, akampa uwezo wa kujichagulia maisha yake mwenyewe. Wewe ndiye unayechagua maisha ile unataka kuishi. Ukichagua maisha mabaya, shauri yako. Ukichagua maisha mema, utapata mema yako. Wewe ndiye unayechagua mpendwa. Mungu hatakulazimisha. Mungu anangoja wakati wako ufike. Wakati utakapokufa, roho yako itanyakuliwa na Mungu, ataenda kuihukumu. Lakini ukiwa hapa duniani, anakuachilia. Unachagua maisha yako vile unataka. Ukitaka kulewa pombe, ulale nje kama gari mpendwa, Mungu anakuangalia tu. Ukitaka kukaa maisha ya kuumiza watu, Mungu anakuangalia tu, anajua kuna siku atakuja kukuhukumu. Kwa hivyo ni wewe ujijue mpendwa, ujue kile umechagua, maisha yako itachukua mwongozo huo. Na matokeo yake mpendwa, ukichagua mabaya ni kilio na kusaga meno. Ukichagua mbaya unapata baya, ukichagua mema unapata mema. Hivyo ndivyo maisha inavyokwenda. Na ndio maana Yesu akasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Bwana akasema, ukinishikia mimi Mungu kinyume, yaani ukikataa kusikiliza sauti yangu, Biblia inasema Mungu atakuletea magonjwa yasiyokuwa na tiba. Magonjwa kama ukimwi haina tiba.
Magonjwa kama kansa haina tiba. Haya ni magonjwa yanakuja juu ya watu ambao wamefanya maamuzi mabaya wakakataa kufuata neno la Kristo. Maana watu waliookoka kweli hauwezi kumpata na kansa. Itatoka wapi? Mtu aliyeokoka kweli hawezi patwa na ukimwi. Utatoka wapi? Utajishikilia wapi kwenye mwili wake? Wacha nikwambie mpendwa, magonjwa ni matunda ya dhambi. Kama huna habari ujue leo. Ukitaka kukaa maisha ambayo iko free from stress and depression and diseases which cannot be cured, it's only Jesus can make that true. Ni Yesu tu aliye na uwezo wa kufanya maisha yao iwe hiyo tu. Kitaka kukaa maisha ambayo kansa ikikuona inakimbia, kansa ikikuona inakuhepa, kansa ikikuona inakimbia mbio. Kaa ndani ya Yesu, kansa haitakukaribia, ukimwi hautakukaribia, stress haitakukaribia kamwe, hata depression itakuona itakimbia mbio. Wale watu ambao wako ndani ya Yesu vizuri, hakuna mabaya wanayopata, maana Mungu anawalinda. Unaweza ukaniuliza mhubiri, mbona kuna wahubiri wanaitwa majina makubwa, ni mabishop, lakini wako na kansa? Kwa nini? Wacha nikwambie, bishop ni jina. Unaweza ukajipatia jina, hata wewe unaweza ukajipa jina. Hata mwingine alizikwa jana anaitwa Pope, wenyewe wanamuita Baba Mtakatifu, hata ingawa Baba Mtakatifu ni Mungu aliye hai, lakini wamempa jina ya Baba Mtakatifu. Ni dini yao, wanamuita ni Baba Mtakatifu, lakini Baba Mtakatifu ni Mungu muumba mbingu na nchi. Hayo ni masuala ya dini. Unaweza ukabadilika majina makubwa, lakini majina haisaidii. Wacha nikwambie ukweli. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni ukae ndani ya Yesu vizuri, uichukie dhambi, utakaswe, uwe safi kwa damu ya mwana kondoo. Ukikaa vizuri katika nafasi yako, katika wokovu wako mpendwa, magonjwa itakuogopa. Unajua kuna wakati zamani nikiwa na miaka 30 hapo, nilikuwa na 31. Nilienda nikahubiri sehemu moja, maana mimi nimehubiri sana Nairobi miaka nyingi, inaitwa Railways. Nikahubiri, mzee mmoja akaja akaniambia, wewe unasema ukimwi ni watu wasiookoka, na wewe naona ni kijana tu, siwache haya mahubiri, maana magonjwa haya yanapata watu wote. Nikamwambia hapana, Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema magonjwa ni matunda ya dhambi. Nikamwambia neno la Mungu halibadiliki, na watu waliookoka kweli hawawezi patwa na kansa. Kuna mtu aliyeokoka kweli anaweza kuwa na kansa kwenye mwili wake? Itoka wapi? Itajishikilia wapi? Yaani mahali pana Mungu kansa ikae, haiwezekani. Na kama mtu aliyeokoka anaweza akapatwa na kansa, Yesu alikufa bure msalabani. Haikuwa na haja Yesu afe msalabani. Kama mtu aliyeokoka kweli anaweza akapatwa na kansa. Haleluya! Acha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, Yesu anaweza kukukinga na magonjwa yote katika dunia. Haya mabaya unayoyaona katika dunia ni matunda ya dhambi. Haya ni matunda ya dhambi. Ukiichukia dhambi na uiache, unakaa salama. Wacha nikwambie kitu leo mpendwa, kabla hatujaendelea. Kuna tofauti ya Neno na kufanya neno. Sio wale wanaosikiliza neno walio wenye haki mbele za Mungu, hapana, bali ni wale watendaji wa neno, hao ndio wenye haki mbele za Mungu. Lazima utende neno, you have to practice the word of God. Ndio zile ahadi ambazo Mungu aliziahidi juu ya watu wote ambao wataokoka zipate kuwa ndani yako ama zipate kutimia. Lazima mpendwa, huo ndio ukweli. Ndio maana Biblia inasema ukikaa ndani ya Yesu vizuri mpendwa, na utende neno lake na uichukie dhambi, ufanye kuwa mtakatifu kwa damu ya mwana kondoo mpendwa, majina yako yaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wacha nikwambie mpendwa, unapita kwenye level nyingine. Magonjwa inakuona inakimbia mbio, badala ya wewe uiogope inakuogopa. Ndio maana Biblia inasema ukikaa ndani ya Yesu hautakuwa mkia, utakuwa kichwa, ili maisha yako yapate kusimama vizuri mpendwa. Ukitaka maisha yako isimame vizuri, chagua mema, na kuchagua mema ni kuchagua Kristo. Hiyo ndio maisha mema. Hapo ndipo unakaa salama katika dunia. Yaani watu wanakushangaa mpendwa. Unapata watu wa ukoo wenu wanapatwa na magonjwa, lakini wewe uko huru. Kuna ugonjwa unaokukaribia. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu amesema hakuna silaha itakayopangwa kinyume na wewe inaweza ikafaulu ukiokoka. There is no weapon formed against the people of God shall prosper in Jesus' name. Never in Jesus' name. Hakuna silaha ya aina yoyote, yawe magonjwa, haiwezekani ingie ndani ya mtu aliyeokoka kweli. Maana mtu aliyeokoka, Biblia inasema hizi ishara zitafuatana nao. Watawekea wagonjwa mikono na wagonjwa watapata afya na watapona kabisa. Biblia inasema hata wakipewa sumu kwa mdomo haitawadhuru. Hata wakinywa kitu chenye sumu hakitawafanya kitu. Hiyo ni ahadi ambayo Yesu aliweka kwa watu ambao watamwamini. Na tunaishi na hizo ahadi ambazo Yesu aliweka, ambaye ana uwezo wa kuzitimiza. Yesu akisema sumu ukinywa haitakufanya kitu, amini, hakuna kitu itakufanya. Aikwambia magonjwa haitakukaribia, haitakukaribia mpendwa, maana Yesu yuko pamoja nawe. Lazima ukae imara ndani ya Yesu. Wewe sio mtu wa kubabaishwa na ugonjwa ukija kama korona vile ilikuwa juzi, naanza kutetemeka, unasema hata watu wa kanisa wanashikwa na korona. Hakuna mtu aliyeokoka aliyeanguka kwa korona, hakuna. Maana korona haikuja kwa sababu ya watu ambao wameokoka, ilikuja kwa watu ambao hawajaokoka ili kuadhibu. Kuna watu waliookoka walioshikwa na korona? Hamna. Itashika wapi kwenye mwili wa mtu aliyeokoka? Itakaa wapi? Yaani Mungu anakaa ndani yako, alafu korona ikae, itakaa wapi? Unless iwe Yesu aliye ndani yako ni fake. Lakini akiwa ni Yesu wa kweli ambaye anakaa ndani yako, kansa haina sehemu katika maisha yako. Maana Yesu ana nguvu na Yesu ni Mungu anayefufua wafu.
anayefanya mambo makubwa yanayopita uwezo wa mwanadamu. Anaitwa Bwana Yesu mpendwa. Ana uwezo mwingi. Watu wengi huwa wanauliza, kwa nini Yesu? Why Jesus? Kwa nini asiwe mwingine? Kwani hapa kwetu hakuna Mungu ndio twende tukatafute Mungu wa Israeli? Watu wengi huwa na maswali mengi kweli. Wengine wanasema nina Mungu wetu ambaye yuko milimani hapa. Wacha nikuambie mpendwa, hakuna Mungu mwingine ila Mungu wa Israeli aliyeumba mbingu na nchi. Ukiabudu Mungu mwingine, hiyo ni miungu. Na Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi ndiye aliyetoa mwanaye, anaitwa Bwana Yesu. Hiyo ndiye mwana wa Mungu, akaja akafa ili watu wakimwamini wapate msamaha wa dhambi. Huyo ndiye Mungu wa kweli. Na ndio maana Yesu mwana wa Mungu wakati alikuwa hapa duniani alisema neno moja, akasema nyakati za mwisho hazitakuwa kama nyakati za zamani wakati wa Musa. Lakini alisema watu hawatakwenda kwenye milima kwenda kutafuta Mungu huko, wala watu hawatakwenda Yerusalemu kwenda kuabudu huko. Yesu akasema Mungu ni roho, wanaomwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na katika kweli. Sio wende milimani wende ukamtafuta Mungu, sio wende Jerusalem wende ukaabudie Mungu huko. Hapana. Kitaka kumwabudu Mungu wa kweli, mwabudu katika roho na kweli. Hiyo ndiye Mungu wa kweli. God is spirit. Wale wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na katika kweli. Sio kwenda juu ya mlima ukidhania ati ukiwa juu ya mlima ndio Mungu atakusikia. Nani aliyekudanganya ukipanda kwenye mlima juu ndio Mungu atakusikia? Hata ukiwa chini hapa, Mungu ukiomba kwa roho na kweli atakusikia. Ukiingia kwenye chumba chako ujifungie ndani, ukiomba Mungu atakusikia. Sio lazima uende ukapande kwenye mlima. Watu wamedanganywa wakadanganyika, wanaambiwa twendeni kwa milima ndio Mungu anakaa huko. Nani aliyekudanganya akakwambia Mungu anakaa kwa mlima? Usidanganyike, mwambie Mungu wetu hakai kwenye mlima. Mungu alisema tena hatakaa kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Soma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 47 na 48. Uone Mungu hakai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Huwezi jenga nyumba kama ile iko pale ukasema ati Mungu anakaa hapo. Mungu hakaagi kwenye nyumba za kuabudia, hapana. Hizo nyumba tunajenga ili tuweze kumwabudu Mungu, hata tukinyeshewa hatuwezi nyeshewa hapo. Ndio maana tunaweka mabati, tunaweka ukuta. Hatumjengei Mungu, tunajijengea sisi wenyewe. Ndio tukimwabudu Mungu tukiwa hapo hatutanyeshewa. Sio Mungu unajengea hawe anakaa hapo. Watu wamedanganyika. Unafikiri Mungu anakaa hapo? Huku nje unavuta sigara, ukifika pale kuingia kwenye ile nyumba ati unazima sigara, ati unampa Mungu heshima. Mungu yupi unampa heshima? Na hiyo ni nyumba iliyojengwa kwa ajili ya wanadamu. Biblia inasema Mungu anakaa kwenye nyumba aliyojenga mwenyewe. Nyumba ambayo Mungu anakaa ni nyumba gani? Ni hii miili yetu hii. Hii ndio nyumba ya Mungu hii. Mungu anakaa ndani yetu. Ukiharibu huu mwili ambao ndio nyumba ya Mungu, Mungu atakuharibu. Ndio maana wengi wameharibiwa miili yao. Kwa nini? Kwa sababu wameharibu nyumba ya Mungu. Hii Ukivutia sigara Mungu atakuharibu. Kwa nini unaweka nyumba yake moshi? Unaweka nyumba yake moshi kwa nini? Unaiharibu nyumba yake. Yaani amejenga kwa ustadi mkubwa, akakuwekea na macho mazuri, akakuwekea na kichwa, akakuwekea na kila kitu, alafu tena wewe unakwenda kuiharibu. Kwani ulijenga mawe, ulijenga miguu? Wewe ndio ulitengeneza miguu yako mpendwa, ndio uende uharibu hiyo tumbo unayeinywesha vitu vikali, wewe ndio uliyeiweka hapo. Ndio maana Mungu akasema atakaye haribu nyumba ambaye ni miili yenu, ambaye ndiyo nyumba yangu, na mimi nitamharibu. Ndio maana angalia miili ya watu wengi imeharibiwa. Kwa nini? Wameharibu. Mungu akasema ukiharibu na mimi naharibu. Na ndio maana ukisoma ndani ya Biblia mpendwa, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi mpendwa, ukifanya usherati ama uzinzi, unafanya dhambi juu ya mwili wako. Yaani unauharibu mwili. Yaani unauharibu mwili kabisa. Na ndio maana Biblia inasema usije ukaharibu nyumba ya Mungu. Mungu anakaa hapo. Kwa sababu Mungu hakai kwenye majengo tuliyojenga kwa mikono yetu. Mungu anakaa kwenye miili yetu hii. Kwa hivyo mpendwa, mahali popote mpendwa, heshimu mwili wako, maana hayo ndiyo makao ya Mungu. Hayo ndiyo makao ya Mungu mpendwa. Ndio maana Biblia inasema Mungu alimtoa mwanaye ambaye anaitwa Yesu ili aje atufie pale msalabani, ili kusudi ukimwamini upate ulinzi wa Mungu. Mungu akulinde usiku na mchana, na hapo ndipo utaweza kumwona Mungu. Kwa hivyo mahali popote mpendwa, mheshimu Mungu na neno lake, na ulikubalia neno lake lifanye kazi ndani ya moyo wako, ili maisha yako yapate kusimama vizuri, ili ukapate kumwona Mungu wa kweli, na ili upate ulinzi wa Mungu, ili Mungu akufunike kwa mabawa yake. Ndio maana tunafurahia maisha. Ukikaa ndani ya Yesu unakaa raha kabisa, unapata amani ambayo ni ya ajabu, yaani amani ambayo inapita ufahamu wa kila mwanadamu. Soma kwenye kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6 uone amani inayopita kila ufahamu wa mwanadamu itakaa pamoja nanyi. Yaani peace which surpasses human understanding. Yaani unamuona mtu ana amani na hana pesa nyingi, unamshangaa. Yaani unamuona mtu hana kazi kubwa ambayo inaleta pesa nyingi, lakini wacha nikwambie mpendwa, unamshangaa ukimwona maisha ile anakaa ya amani. Kwa nini? Mungu anaweza akakupa amani ambayo inapita ufahamu wa kila mwanadamu. Wacha nikwambie mpendwa, Yesu ni wa maana sana akiwa katika maisha yako. Wacha nikwambie kitu leo. Kama hujawahi kumdhamini Yesu, huyo ndiye mwana pekee wa Mungu. Ukienda mlimani, kwenye milima haitakusaidia kitu. Hata usafiri hapa uende mpaka Jerusalem, uende muone mahali Daudi alizikwa, uende uone mahali ambapo akina Abrahamu alizikwa, uende uone mpaka mahali ambapo watumishi wa Mungu walikaa, manabii wakubwa. Hiyo haitakusaidia. Kitu ambacho kitakusaidia ni wewe uone dhambi zako, utubu. Ukisha tubu upate msamaha wa dhambi.
Ukishapata msamaha wa dhambi, majina yako yaandikwa kwenye kitabu cha uzima, na yakishaandikwa kwenye kitabu cha uzima, hapo ndipo Yesu wakati atakaporudi mara ya pili, maana hata ikanyaga hii dunia, akisimama pale mawinguni, kama jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, utanyakuliwa, utakwenda kumlaki Bwana wako hewani. Maana Yesu anarudi mara ya pili, na akirudi atakupata wewe uko katika hali gani mpendwa? Na hata akirudi wewe, akirudi na bado uko hapa, ama labda utakutwa kama umekufa. Biblia inasema wale waliokufa ndani ya Yesu watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo haijalishi kama utakutwa ukiwa hai ama utakutwa ukiwa umekufa, maana ukifa ukiwa ndani ya Yesu utafufuliwa kwanza, utapewa mwili mpya, utakwenda kumlaki Bwana wako hewani, kwa sababu Yesu anarudi mara ya pili. Na wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, maisha yako Mungu anaijali sana mpendwa. Ndio maana nakuletea neno kila wakati ili ukapata kujijua mwenyewe. Kwa sababu nini? Kwa sababu Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu mwanzoni, akampa uwezo wa kujiamulia maisha yake mwenyewe. Wewe ndiye utakayeamua leo kama utakaa ndani ya Yesu ama utakaa nje ya Yesu. Uchaguzi ni wako mpendwa. Wewe ndiye utakayeamua kama utaokoka ama hautaokoka. Wewe ndiye utakayeamua, na kile utakachochagua ndio Mungu atakupa. Mungu hana upendeleo. Kile unachoomba ndicho utakachopewa. Wacha nikwambie mpendwa, chagua mema na utapata mema. Chagua Yesu na Yesu atakaa ndani yako na maisha yako itaweza kusimama vizuri. Na wacha nikwambie mpendwa, maisha yako yanamtegemea huyu Mungu. Mungu alikuumba kwa mpango mpendwa, na alitaka ukae maisha mema, na alitaka uishi maisha mazuri, na alitaka mpendwa ukae maisha ambayo itakusaidia, sio ukae maisha ambayo haikusaidii mpendwa. Biblia inasema maisha ya mwanadamu yanamtegemea Bwana. Mwite huyu Bwana maadamu yuko karibu, na atakusikia na atakutendea mema mpendwa, ili apate kukuokoa mpendwa, ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Na hapo ndipo Mungu ataweza kukuinua kwa kila njia, atakulinda na kila magonjwa. Familia yako italindwa usiku na mchana. Kazi unayofanya Mungu atailinda, na kila kitu utakachotia mkono wako ndani yake kitapata baraka ndani ya Kristo. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu. Katika jina hilo unapata mema yote. Haleluya! Inamisha uso wako tumshukuru Bwana. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante jioni hii njema kwa ajili ya wema na utukufu wa jina lako Bwana. Bwana, nakushukuru kwa sababu ya wema wako. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ya mkutano uliotuandalia Bwana, ili Bwana tukapata kusikia neno lako Bwana. Neno limeshatoka kutoka kwenye kinywa chako, na Bwana likitoka lazima lirudi likiwa limetenda kazi. Bwana, ninaamini kwenye mioyo ya watu wako hilo neno lililowaingia Bwana leo halitatoka mpaka limekamilisha kazi yake Bwana. Bwana, tembelea kila mmoja kwa zamu, zungumzia kila mmoja Bwana, ili maisha ya mtu huyo ikapata kuwa mazuri Bwana. Bwana, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana, tuinue katika kila njia Bwana, ili maisha yetu yakapate kusimama vizuri.
Na hapo ndipo tutaweza kukuona na kupata uzima ulio wa kweli. Bwana, tuongoze katika kila njia ili maisha yetu yapate kusimama vizuri. Na ni katika jina tukufu, jina la Yesu, nimeomba tena nimeamini. Amen, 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 amen. Haleluya. Mungu akubariki sana, akutendee mema mpendwa. Hii dunia unayoiona ni nzuri kwa wengine na ni mbaya kwa wengine. Kwa watu waliokaa ndani ya Yesu vizuri, walio na amani inayopita ufahamu wa kila mwanadamu, ni nzuri. Lakini ukimwacha Mungu katika maisha yako, dunia itakugeuka. Wacha nikwambie ukweli. Ndio maana usiku na mchana watu wanalia. Magonjwa isiyo na tiba inaua watu mpaka leo. Hata ingawa Yesu anasema njooni kwangu na mizigo yenu yote na mimi nitawaondolea, bado wamemkataa na hawataki kukaa ndani ya Yesu. Laiti wangejua wakakaa ndani ya Yesu, kansa haingewapata. Laiti wangejua wakakaa ndani ya Yesu, magonjwa kama ukimwi haingewapata. Laiti kama wangejua wakikaa ndani ya Yesu, magonjwa kama yale yamepita ya korona na mengine hayangewapata, wangekaa ndani ya Yesu. Mimi hiyo miaka nimekaa ndani ya Yesu mpendwa, nimeona mambo mengi na makubwa. Nina ushuhuda mpendwa, mtu aliyeokoka kweli, kansa haiwezi kumpata, haiwezi, na haiwezi kumpata mtu aliyeokoka kweli. Ukimwi, magonjwa yasiyokuwa na tiba, magonjwa inaogopa wenye kuokoka. Kuokoka ni kwa maana mpendwa, acha nikwambie ukweli. Mimi zaidi ya nusu ya miaka yangu niliyo nayo leo nimekaa ndani ya Yesu. Zaidi ya nusu ya miaka niliyo nayo nimekaa ndani ya Yesu na nimeona makubwa ndani ya Yesu. Kuna mtu aliyeokoka anaweza akapata kansa? Kuna. Ama ukimwi. Na ukitaka kujua ni ukweli, ingia ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu mpendwa, utajua ni ukweli. Lakini ukikaa nje ya Yesu, magonjwa, mahangaiko, kuhangaika, masumbufu na kusumbuka, hiyo ni sehemu yako katika maisha yako. Lakini ukiingia ndani ya Yesu, amani inayopita ufahamu wa kila mwanadamu inaingia ndani yako, moyo wako unatulia, unapata amani ya ajabu, unapata maisha. Maisha iko ndani ya Yesu, haiko nje ya Yesu. Maisha iko ndani ya Yesu mpendwa. Hapo ndipo penye raha. Mungu akubariki na akutendee mema mpendwa. Haleluya.